Ukikaa na mwanaume amewahi pelekwa na mwanamke jela, ndio utaelewa wanawake si watu wazuri, eh? Mtu amepelekwa jela kwa sababu ya mwanamke. Alo, wacha nikuambie, kuna jamaa mwingine ndo alikuwa amekula pension, akakuja kwa nyumba vile alikuwa amezoea, bibi alikuwa amemzoea akiwa mlevi, lakini this time alikuja akiwa rada, lakini bibi anajua pension imeingia. Akaanza kumuuliza vile alifika tu kwa mlango hivi, "Wapi doo yangu?" Eh, unasikia pension ya mzee ishakuwa yao. Aya, si mzee akakataa kumpatia pension, vurugu hapa na pale, nini nini, akamsukuma kusukuma the woman, akakimbia stenje. The woman went to the police station ghafla, akarudi na maandefa, eh? Maafande na yeye bakbandika bakbandua, wakachukua mzee. Mzee akajipata ako kotini kesho yake, eh? Domestic violence, bibi yako juu ya pension yako, eh? Unajipata jela. Pension yako kwanza, magistrate alisema hii ndio pesa inaleta shida, freeze kwanza hiyo do mpaka mwelewane. Do ikafungiwa. Sasa Morio haezi toa cash bail, ako industrial area, bibi ako hapa hivi, yani nakwambia. Na bado nikiwa huko ndani nilipatana na Morio mwingine, yeye sasa alikuwa kinara. Yeye ndo alikuwa, unajua kinara ni ule mwenye anasimamia wale wafungwa wengine, wale wako rumande. Nilipatana na kinara huko hivyo, akaniita akaniambia, "Bude buka." Mimi nilikuwa nimepelekwa na ngori ya mrembo, eh? Alo, ndawaambia vile kuliendanga, vile nilifika hapo. Otherwise leo acha niwaambie vile kulienda. Nikiwa huko ndani, kinara ashaniambia vile, mbuda, ukai kukaa hapa ndani. Kama watu wenu wanaweza kutoa, waambie wachangamke wakutoe hii area. Hii area sio poa. Ndio wakaanza kuniambia story yake vile alikuwa na wife akishikwa, alafu kukaa huko hivyo mwezi moja, mwezi mbili, mwezi ya tatu akasikia eti demu yake kidogo ameanza kupiga raundi na mamorio. Mi nilikuwa nadhani ni story, ndugu yangu, si story. Ama dem bro, kama hauko si wako. Aya, demu yake anapiga raundi na mamorio nini, day fulani morio fulani akakama akamwambia vile, "Hey, demu yako siku hizi ameenda kwa anaishi na nani?" Si morio kupiga, unajua uko ndani tenje ziko, mambo iko, hiyo ni marufuku, lakini tenje ashapiga huko hivyo, anauliza demu yake, "Rada, nasikia siku hizi unaishi na nani?" Demu yake alimuuliza, "Takula nini, eh? Takula wewe, si uko ndani, takula nini?" Same incident imehappen the other day. Kuna morio wangu alishikwa, mi sitaki kutaja majina. Morio alikuwa ndani, wife yake hapa hivi, mi tunajua mambo yake ilikuwa na vile alikuwa anaendelea, kwa sababu tume witness, nimeona 1 plus 1 ni 2. Unaona huyu demu ya huyu morio wangu vile alienda ndani, huyu morio wangu vile alienda ndani, demu yake hapa nje alikuwa anaulika kuulika. Morio vile alikam, unajua unaweza kula kitu yako ujue hii kitu imekulwa. Akakaa mana akapata dem, oh, anataka kumpiga Kiswahili sijui nini, libaki amechukua mtu mwingine. Lakini madem amfanyangi poa, hata maboy, wacha tuambiane ukweli. Mwanaume kama uko na mwanamke, tuache kudanganyana hii eti men, eti wanaume wako hivyo, eti tuelewe eti huyo ni mwanaume. Hapana, tukue watu wanaelewa, tukue wangwana. Alo, tukue ule mtu mwenye utaki kufanyiwa na usifanyiane ile kitu utaki kufanyiwa. Kama utaki demu yako akucheze, wacha kumcheza. Alo, alo, kama mnachezana, ambianeni sasa tuchezane. Wacha kutumia mtoto wa wenyewe anakupenda, alafu wewe unakuwa mtu bloody fucking, unaenda ukimbao mbao ovyo ovyo. Nimewahi kuwa huyo man, lakini saa hii sio kitu naweza jivunia. Hakuna kitu ya kujivunia eti umedinya mademu wengi, eti we ni mnoma. Hakuna. Mwanaume ni ule ako na mtu mmoja na wanaunda familia, wanajenga nchi, wanakuwa watu wanoma, wako na mafoundation, wana run business, they live their life bila pressure, wasikizi mambo ya watu. Hiyo ndo kuwa mnoma. Mambo ingine ni ya kujiekea. Halo.